Kwenye tendo la ndoa ngambia mume wangu mimi nimekumisi, mume wangu yuko busy kachoka. Kwa wakati kabla hajafanya hayo mambo, tulikuwa tunaishi tu vizuri. Kila siku ya Mungu mchezo. Lakini nahisi alivyoanza tu mambo ya kuchepuka, amekuwa mgumu kwenye tendo la ndoa. Na mimi mtoto wa kike, lijali. Nabidi napomisi mume wangu anipatie unyumba. Mume wangu akiwa analegalega ndo nikawa na mashaka naye.
Sasa huoni kwa kufanya vile umemvunjia heshima mume wako? Kwa nini usingetumia taratibu nyingine? Kwa sababu ulijaza watu mtaani, umekuwa wewe, huoni kama unamvunjia heshima mume wako?
Sijamvunjia heshima, bali kile ndo alichostahili. Yeye ndo amenivunjia mimi heshima kumleta mwanamke ndani ya kitanda changu tunacholala mimi na yeye. Yaani kaona mimi simtoshi, akaamua sasa kumleta ndani. Na maana ila guest alikosa. Guest hadi 3,000 zipo. Sasa ingeenda kufanya guest, ina maana huu ni yeye ndo kanizalilisha mimi, sio mimi nilomzalilisha yeye.
Sasa nataka kupunguza bajeti ya matumizi.
Ya angeenda hata majumbani.
Labda sasa baada ya kujua kwamba mwanamke ni yule, na umesema kwamba huyo mwanamke ambaye alichepuka naye wewe mnafahamiana tu kwa salamu na.